Naam, kwenye masuala ya siasa ni kwamba siasa za urithi wa uongozi katika chama cha ODM zimevutia hisia za kinara wa chama hicho Raila Odinga. Odinga ambaye amevunja kimya chake kufuatia mjadala wa ubabe wa kisiasa kati ya manaibu wake wawili Ali Hassan Joho na Wycliffe Oparanya amesema hampendelei kiongozi yeyote. Akizungumza katika kaunti ya Wajir wakati wa hafla ya kusajili wanachama wapya wa chama cha ODM, Raila aliwataka manaibu hao wawili kuungana na kufanya kazi pamoja ili kukiimarisha chama hicho wakati akiendeleza kampeni ya kuwania wadhifa wa wenyekiti wa Tume ya Muungano wa Nchi za Bara Afrika. Raila alitoa wito kwa wanachama wa ODM kudumisha umoja huku uchaguzi wa mashinani ukisubiriwa na baadaye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Iko hapa na Gavana Oparanya, Gavana Ali Hassan Joho, si wako hapa, vinara vya ODM. Tumeona hawa watu, si niko na hawa hawa, siko na hawa, watashikana pamoja. Chama ambaye iko na msingi mzuri hawezi kusambaratika ati mtu mmoja ameenda kando namna hii. Chama sio mtu, chama ni wanachama na viongozi. Na mimi nina hakika hawa ambaye niko nao hapa wasi wanatosha, wanatosha, watazidi kuendesha mambo ya chama hata kama mimi niko kule Addis Ababa.
I just want to make sure the room. You are a student, you're back as a leader.
I think a time has come where I don't mind, as a party leader of Wiper, donating the umbrella to this country. Because at the end of the day, we are all under one umbrella called Kenya.